Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani katika tafakari ya liturujia neno la Mungu, Dominika ya 18 ya mwaka B wa Kanisa, kipindi cha kawaida. Msikitendee kazi chakula kiharibikacho ni ujumbe wa Yesu katika Dominika hii. Wayahudi wanamtafuta Yesu ili awape mikate washibe, na pia wanadai ishara ili waweze kumwamini. Lakini Yesu anawaambia kuwa wasihangaikie kushibisha matumbo yao tu, bali wayafanye mapenzi ya Mungu. Katika somo la kwanza la kitabu cha Kutoka, Mungu anawalisha Waisraeli jangwani. Chakula hicho ni mfano wa Ekaristi Takatifu, chakula cha kiroho. Baada ya kutolewa utumwani Misri, Waisraeli walisafiri safari ndefu ya kuchosha. Walipofika jangwani, sehemu ambayo haikuwa na chakula wala maji, waliwanung'unikia Musa na Aroni wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula hata tukashiba, kwani mmetoa huko ili kutuua kwa njaa hapa jangwani? Mungu akasikia manung'uniko yao, akamwambia Musa, tazama, mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate na nyama kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku. Wakati wa jioni mtakula nyama, na wakati wa asubuhi mtashiba mikate, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Njaa iliwafanya wana wa Israeli wakate tamaa na maisha, wakanung'unika sana, huku wakitamani kurudi utumwani Misri. Hawakuthamini kukombolewa kwao kutoka utumwani, wakaona aheri wangeendelea kuwa watumwa, ili mradi tu waendelee kushibisha tumbo kwa nyama ili wazime njaa ya kimwili, wakisahau njaa mbaya zaidi ni njaa ya kiroho. Je, sisi nasi hatuna fikra na mawazo kama haya ya kutafuta kuzima njaa ya tumbo hata katika dhambi? Katika somo la pili la waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso, Paulo anatufundisha kuwa kutenda dhambi ni kuvaa utu wa zamani, akisema, nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waendavyo katika ubatili wa nia zao, maana sivyo mlivyojifunza kwa Kristu. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenu kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kuishi kitakatifu ni kuvaa utu upya. Wakristo tunajivika utu upya katika ubatizo, na hivyo tunapaswa kuishi kadiri ya utu upya, yaani kuishi kitakatifu. Injili ilivyoandikwa na Yohane inatueleza mafundisho ya Yesu juu ya habari za chakula kiletacho uzima wa milele. Watu wanamtafuta Yesu kwa hamu kubwa kweli, wanamkuta ng'ambo ya bahari, wanamuuliza, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Yesu anawaambia, kwa sababu walikula mikate wakashiba, ndiyo maana wanamtafuta. Hivyo anawaonya wasikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ndiyo kuzitenda kazi za Mungu. Na kazi ya Mungu ni kumwamini yeye aliyemtuma na yeye mwenyewe. Lakini watu hawa wanataka ishara ili waweze kumwamini, kama vile Musa alivyofanya ishara jangwani kwa kuwapa chakula Waisraeli, watu wakamwamini. Basi Yesu naye afanye ishara ili wamwamini kuwa ni Masiha. Yesu anawakumbusha kuwa sio Musa aliyewapa mana jangwani, bali ni Mungu. Hata hivyo, chakula hicho kilikuwa ni ishara tu na utabiri wa chakula kiletacho uzima wa milele, ndiye Kristo mwenyewe, kama anavyosema, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Njaa ni mbaya sana. Njaa mfanya mtu alegee, mwili kudhoofika na mtu kukonda. Ndiyo maana Waswahili husema njaa mwana malegevya na shibe mwana malevya. Njaa yawezekana ya kuwa ya kiroho, kimwili, kiakili au hata kimaadili. Kuna njaa ya upendo, kuna njaa ya matumaini, kuna njaa ya msamaha, kuna njaa ya vitu, hata njaa ya kumwona mtu. Mama Teresa wa Kalkuta aliwahi kusema, kuna njaa ya upendo na kuthaminiwa katika dunia hii kuliko njaa ya mkate. Njaa inaweza kuwa ni upungufu wa chakula tumboni. Hii njaa ndiyo iliyowafanya watu wamtafute Yesu, kwa sababu walikumbuka kuwa aliwalisha kwa mkate. Hii ndiyo njaa iliyowafanya Waisraeli wayakumbuke masufuria ya nyama ya utumwani Misri, wakanung'unika. Njaa pia inaweza kuwa ni ukosefu au upungufu wa chakula. Ni katika msingi huu tunamzungumzia baa la njaa. Njaa hii ya ukosefu wa chakula ni silaha kubwa ya maangamizi na ukosefu wa amani duniani. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 Akishutumu wingi wa fedha unaotumika katika kununulia silaha za kivita na maangamizi ya watu, anasema si rahisi kuzungumzia amani pale ambapo watu wanateseka kwa sababu ya njaa ya kukosa chakula. Lakini njaa ni nini? Njaa ni kuwa na hamu, tamaa au shauku na tendo, neno, kitu au mtu. Kuna njaa ya kutenda mapenzi ya Mungu. Yesu akawaambia, chakula changu ni kufanya anachotaka yule aliyenituma na kutimiza kazi yake. Yohane sura ya 4 aya 34. Heri wenye njaa na kiu ya kufanya atakayo Mungu, maana watashibishwa. Mathayo sura ya 5 aya ya 6. Wenye njaa amewashibisha mema, matajiri amewaondoa mikono mitupu. Luka sura ya 1 aya 53. Kuna njaa ya upendo. Mama Teresa wa Kalkuta alisema tena, ni vigumu zaidi kumaliza njaa ya upendo kuliko njaa ya mkate. Kuna njaa ya kupata mke au mume. Sara katika kitabu cha Tobiti alifikiria kujinyonga sababu ya kukosa mume. Huyu Sara aliolewa mara 7 na wanaume 7, lakini jini aitwaye Asmodeo lilimuua kila mume aliyemwoa Sara kabla hajalala naye. Tobiti sura ya 2 aya 8. Sara alitukanwa akiambiwa, ewe muuaji wa wanaume, ona aibu, umekwisha kuwa na wanaume 7, lakini hata mmoja wao hakupatia mwana. Nenda zako wafuate wanaume zako marehemu, heri tusione hata mtoto aliyezaliwa na wewe. Tobiti sura ya 2 aya 8 hadi ya 9. Sara aliposikia maneno haya alihuzunika sana na kutoa machozi, akataka kujinyonga. Lakini alipotafakari alisema, la, sitajinyonga. Watu wasije wakamdharau baba yangu na kusema, ulikuwa na mtoto mmoja tu, binti ambaye ulimpenda sana, lakini alijinyonga kwa sababu ya uchungu. Jambo kama hilo litasababisha kifo cha baba yangu mzee, nami nitakuwa na hatia. Sitajiua mwenyewe, hasha. Nitamwomba Bwana achukue roho yangu, nisisikie tena matusi kama yale. Tobiti sura ya 2 aya 10. Mungu alisikiliza kilio chake, akampatia mume kijana Tobia. Kuna njaa hata ya uvivu ambayo ni sababu ya matatizo mengi na umaskini. Tunasoma, ewe mvivu, utalala hapo mpaka lini? Utaamka lini katika usingizi wako? Wasema, acha nilale kidogo tu, acha nisinzie kidogo, niache nikunje mikono nipumzike kidogo. Wakati huo umaskini utakuvamia kama mnyang'anyi, ufukara utakufuata kama jambazi. Methali sura ya 6 aya 9 hadi ya 10. Kuna hata njaa ya kumwona mtu. Zakayo alikuwa na njaa ya kumwona Yesu, hata kapanda juu ya mti ili amwone. Yakobo baba yake Yosefu alikuwa na njaa ya kumwona mtoto wake. Simeoni alikuwa na njaa ya kumwona Mwokozi kabla ya kufa, na baada ya kumwona akasema, sasa Bwana waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani, maana macho yangu yameuona wokovu uliowaahidia mataifa. Mtakatifu Agustino anasema, Mwenyezi Mungu umetuumba kwa ajili yako, mioyo yetu haitulii mpaka itakapotulia ndani mwako. Haya yote yanaeleza njaa. Katika njaa zote hizi, njaa ya kiroho ni mbaya zaidi, kwani roho ndiyo itiayo uzima na mwili haufai kitu. Tujishughulishe basi kila mara kuzima njaa ya kiroho ili tupate uzima wa milele. Yesu ni mkate wa uzima wa milele anayetulisha kwa neno lake na kwa mwili na damu yake. Tunaposoma na kusikiliza neno la Mungu kama mtu binafsi na kama familia, tunapata uzima wa milele. Tukishiriki sadaka ya misa takatifu, tukasikiliza neno la Mungu na kupokea Ekaristi takatifu kwa mastahili, tunapata amana ya uzima wa milele. Mara nyingi tunakuwa na woga au kukata tamaa katika maisha yetu. Tunatamani kurudia katika masufuria ya nyama au kuenenda kama wengine wanavyofanya na kukishughulikia chakula cha kimwili na kuziacha roho zetu zikizimia kwa njaa. Tukumbuke kuwa mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Tuwe na hamu ya kupokea Ekaristi takatifu. Katika maisha yetu ya kila siku tunakumbwa na vishawishi vya kukata tamaa na kutaka ishara. Wapo wanaoamini kuwa dini ya kweli ni ile yenye miujiza. Wapo wanaohama kanisa moja kwenda lingine wakitafuta miujiza ya uponyaji. Huko ni kutafuta mikate na sio kumtafuta Yesu, Bwana wa uzima. Kwa ubatizo tumekuwa watu wapya, tumeuvua utu wa kale tukauvaa utu mpya. Hivyo tusitamani kurudia hali yetu ya zamani. Katika taabu na mahangaiko ya kimaisha, tusikate tamaa na kutamani kurudi katika hali yetu ya zamani, bali tumsikilize Yesu, tutweke mpaka kilindini, tutafanikiwa na mwisho tutaingia katika uzima wa milele mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Kutoka studio za Radio Vatikani ni Ni mimi Padri Paskali Ighondo.
Katika shida